Karibu ni kupitishe katika andiko maarufu kabisa, andiko ambalo limepewa jina la Nje ya Boksi. Andiko hili uliandika mbunge wa Nzega Vijijini Hamisi Kigwangalla. Andiko hili uliandika kupitia mitandao yake ya kijamii. Kushauriana hujenga amani baina ya wanaoshauriana, huongeza mahaba na kufanikisha kufikia maamuzi mazuri. Kushauriana ni kushirikiana kwa ajili ya kujenga makubaliano ya pamoja katika taasisi, asasi au mahala popote pengine. Tuhimizane kushauriana. Ubinadamu kwa uhakika ni utu, na hapana utu pasi na watu. Thamani ya utu si sawa na ya kitu. Binadamu ni watu jamani, sio viatu. Moja ya sifa za binadamu ni kukosea. Mkosa mwema ni yule mwenye kutubia. Kutokutunu ni jeuri inayohimiza hisia. Tusitende jeuri, huu ni wangu usia. Jamii ya binadamu inapaswa kuridhiana ili waja kwenye jamii waweze kuthaminiana. Wanaothaminiana wao kwa wao hupendana. Msingi wa mazuri hayo ni kushauriana. Ilahi Karima akaimarisha tushirikiane. Mustafa Nabia akatuasa tushauriane. Wazazi na viongozi wanahimiza tushauriane. Tuzingatie kushauriana ili tuheshimiane. Kaditama na maliza, narudi kusisitiza, ni jambo jema kabisa na muhimu kuhimiza, ni kushauriana, jambo ambalo tunaliwaza. Kwa hiyo umoja, amani, upendo na ustawi tutauweza. Ameandika hivi Hamis Kigwangalla kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ni kama mashairi hivi ambayo yanahimiza kushauriana, kufanya kazi kwa umoja, kupendana, lakini pia ili kuwezesha taasisi mbalimbali kuweza kufikia malengo. Kutoka katika ukurasa wa Instagram, mimi ni Fadhili Komba kutokea headquarters za Uhondo TV. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare.